Tunaendelea na kampeni zetu, na katika mikutano hii ya kampeni ya majimbo, huu leo ni mkutano wa 9. Leo ningependa nianze na jambo moja. Ndugu zangu, kuna tofauti kubwa sana ya kiongozi na mchuuzi. Sijui kama tunafahamiana. Kuna tofauti kubwa sana kati ya kiongozi na mchuuzi. Kiongozi mnamuona jinsi anavyoguswa na maisha ya watu wanaotaka kuwaongoza, naye si mwingine ni Mheshimiwa Othman Masoud Othman yule pale. Na mchuuzi mnaona miaka mitano hii imekuwa ni ya kutuchuuza. Lakini nataka kulizungumza hasa mnaofuatilia hotuba zake huko, mimi namstaajabia sana. Anazungumza nitafanya hili, nitaondosha kero hii. Hayo tuseme sisi ambao hatuna hatamu za kuongoza serikali. Wewe serikali umeiongoza miaka mitano, kwa nini hayo unayosema utayafanya hukuyafanya miaka mitano? Unamsikia anazungumza ataboresha maslahi ya walimu, kwa nini hukuyafanya akawa mazuri miaka mitano hii? Anasema ataondosha kodi ambazo ni bughdha kwa wafanyabiashara, kwa nini huziondoshi sasa na wewe una mamlaka? Anasema ataleta ajira, kwa nini hukuleta ajira miaka mitano iliyopita? Ndugu zangu, haya yanatosha kutuonesha nani kiongozi na nani mchuuzi. Wewe kijana wa Zanzibar, tena mimi wengine nawaonea huruma vijana wetu, manake vijana nyinyi mlioamka, hebu mkikaa huko waamsheni wenzenu. Wewe kiasi gani unaona fahari, unavutwa video, umebeba mikate ya boflo mitatu, unasema hiyo ndio sababu we ya kumchagua mgombea. We thamani yako boflo tatu. Lakini inakuonesha kiasi gani wamewapumbaza baadhi ya vijana wa nchi. Sasa mimi nataka nitumie fursa hii niwaambie vijana, wewe kijana huwezi ukaishi kwa kutegemea kugaiwa gaiwa. Leo utakuwa nayo kukugaia, kesho na kesho kutwa wewe kesha kuvunja msingi wa utu wa kujituma ukajisimamia. Kama wanawapenda, mambo mawili. La kwanza ilikuwa ni kuwasomesha, na kuwasomesha kuna namna mbili. Ama anaweza kuwa mtu akili yake nzuri akasoma darasani, akaenda akasoma masomo pengine mpaka degree, Au yule ambaye akili yake Mwenyezi Mungu kaelekeza katika utundu wa mikono na akili yake, akapelekwa kwenye mafunzo ya kazi za stadi za ufundi. Lakini baada ya kumsomesha umtafutie ajira. Sasa nimetaka kulishika hili kwa sababu jana mmemsikia mgombea wetu wa urais alipokuwa akichambua sera ya elimu, kasema jambo la kwanza, huu ufisadi wa kumfanya kijana wetu anaanza maisha tuna deni la elimu, tunakwenda kuliondoa. Mgombea urais kasema tutamsomesha kijana kuanzia nasari mpaka chuo kikuu, mwisho wa upeo wake atasomeshwa bure na serikali yake. Na hili ndugu zangu ni kumtua mzigo sio kijana tu, hata nyinyi wazee, kwa sababu sasa hivi wazee wanajihini, wakipita wengine wakidhalilika kuomba, wengine wanafanya kazi hata hastahiki kufanya, mtu keshajichokea anatafuta kumsomesha mwanawe, anamsomesha mwanawe kwa matarajio kwamba huyu akishasoma akipata ajira atakuja kuwa mkombozi wake na mkombozi wa mzee aliyemsomesha. Kwa hivyo hilo la kwanza, na rais kiongozi kakwambieni msimamo wake. Lakini ukishamaliza kumsomesha, nimesema umtafutie nini? Ajira. Na ajira si lazima itoke serikalini. Serikali kazi yake kutengeneza mazingira ya ajira. Sekta binafsi iliyo rasmi na isiyo rasmi ikue. Na hapa ndo napataka pakamati. Leo nyinyi vijana mnaosafirishwa safirishwa, jiulizeni, miaka 5 iliyopita mliahidiwa kwamba huyu bwana ataleta ajira 300,000. Nilikuwa nikimhesabia kila mwaka, mnakumbuka nyinyi kwamba ajira 300,000 ndani ya miaka 5, manake kila mwaka uzalishe ajira 60,000. 60 mara 5 ndio utapata 300,000. Sasa nikuulizeni watu wa Mpapa na wilaya ya Kati kwa jumla, sisi mjini hatujaziona, nyie huku ajira zimefika? Vijana wenu wamepata ajira huku? Na nimekuwa nikimwambia sote, kinyume chake ajira za Wazanzibari kawatoa wasiokuwa Wazanzibari akaleta kuja kuwapa ajira za Wazanzibari. Watoto wa Kizanzibari wamekaa wanateseka mabarazani, wengine wamesoma na vyeti vyao wamebishia kukaa barazani, anarudi nyumbani anangoja kufunua kawa la mzee alotafuta kijio. Sasa leo wewe ndugu yangu, anapokujia hata haya hana, akanadi tena kwamba ati miaka 5 ijayo ataleta ajira 350,000, maana wameongeza 50,000 mwaka huu. Kwanza tuambie, hii miaka 5 zile 300,000 ulizotuahidi ziko wapi ajira hizo? Sasa we kijana, ndugu yangu, utakaa ukisubiri tu. Kijana, miaka 10 ukija ukiipoteza, tahamaki, ujana umeondoka. Kwa hivyo ndio maana nikasema ujue tofauti ya kiongozi na mchuuzi. Kama unaleta ajira tungeziona miaka 5 hii. Ondoka. Mimi na wasiwasi kwamba hata mwenyewe huwa anasahau aliyosema. Na ndio maana niliwaambia Pemba kule, na hapa narejea. Katizameni hotuba zake za kampeni za mwaka 2000 mlinganishe na hotuba zake za kampeni za mwaka huu. Yale yale anarejea. Kwa sababu hakuna ulichokifanya.
Tunazo clip zako bwa mdogo. 2020 ulisema wewe ni muumini wa kodi ndogo, si mnakumbuka kwamba yeye haamini katika makodi makubwa? Miaka mitano hii nyinyi niambieni, kuna alosalimika? Kila mtu anakamuliwa leo, mpaka mpika maandazi na muuza maandazi nchi anatakiwa kakate leseni. Serikali gani ya kidhalimu hii? Huyu unamkamua kodi. Leo wafanyabiashara madukani, mnajua nini makodi na leseni zilivyoongezwa tozo zake. Wenye kuendesha gari za utalii, ilikuwa nchi hii mpaka maanake kazi zenyewe ni za kutaradadi, ilikuwa mpaka wewe upate mgeni anataka kupelekwa pahala, unapita unakwenda kuchukua kibali, unalipa shilingi 5,000 unapeleka mgeni wako. Leo wamewekea utaratibu kwamba walipe mwaka mzima, umepata kodi hujapata, umepata kazi hujapata, unakatwa kodi wewe. Sijui unani utafute tozo ya ID. Wao wanakutaka uwe na ID, halafu ya ID uilipie wewe dereva. Kwenye taxi huko kuna madereva wa taxi wamefuta gari zao maandishi ya taxi, wanaishia kutafuta kazi za kuibia ibia kwa sababu ya makodi ambayo wamewaekea. Juzi samahani, ilikuwa wiki iliyopita Pemba, nilizungumza kuhusu ufisadi uliokuwa katika Wizara ya Afya. Leo kuna mfanyakazi alikuwa ananiambia asubuhi wakati tunakuja huku, ananiambia hawa wamepandwa pepo tangu rais anayesubiri kutekeleza ile ndoto ya Maalim Seif Othman Masoud kutangaza kwamba tukimwapisha tu anafanyia kazi kuhakikisha kima cha chini cha mshahara cha mtumishi wa serikali hakitopungua milioni 1. Wamepata kiwewe. Haiwezekani, haiwezekani. Sema huwezi wewe, usituhukumu sisi. Lakini huyo alikuwa ananiambia, mfanyakazi wa serikali, ananiambia wao, sisi tunangoja atuambie milioni 1 ya Othman Masoud haiwezekani, atuambie yake yeye inawezekana kiasi gani? Ana mangamanga tulikuwa na msikilizaji mkutano, sema basi wewe. Uchumi ukipanda mshahara utaongezeka. Kampeni hazifanywi hivyo. Unapokwenda kwenye kampeni za uchaguzi ushajipanga kwa miaka 5. Na wewe tofauti na sisi. Sisi hatuna serikali. Wewe una wataalamu wote serikali, maanake watumishi wote wa umma wamewaingiza katika siasa. Walipaswa hao wakusaidie, wakwambie, utuambie na uambie wafanyakazi utawafikisha pala kiasi gani. Na mnakumbuka mwaka huu May Day, siku ya wafanyakazi, Rais Samia kule alitangaza nyongeza ya mishahara. Hapo wafanyakazi wa Zanzibar wameandamana jua kali, wanasubiri watangaziwe. Kawaambia atawapandishia kadiri uchumi ukikua. Si kama uchumi haukui, na kutajieni kila siku ufisadi, mabilioni yanayopigwa. Na leo hapa nalo la 9 nitawapa tukijaliwa. Hii bashraf tu utangulizi nawapa leo. Lakini hoja yangu nini? Au hoja ya mfanyakazi, wewe umeshindwa kuwapandishia, lakini wewe za kupiga na wenzako zipo kila siku. Huyu mfanyakazi ananiambia yeye huyu miaka 5 yote hii katuwekea shilingi 50,000, katuambia ya nauli ya usafiri.
Lakini huyu mfanyakazi ananiambia katuongezea 50,000 ya nauli, halafu hapo hapo katuwekea bima ya lazima ya afya, kila mfanyakazi anakatwa kwa mwezi 80,000. Sasa ananiambia huyu, hii 80,000 ukitoa 50,000, yeye hajatuongezea, katupiga 30 zetu kazichukua. Kwa hivyo ndugu zangu, alisema ataleta ajira, hakuna ajira. Leo anaahidi tena ajira. Alisema muumini wa kodi ndogo, anapiga makodi kila siku, anakamua wafanyakazi, hakuna cha maana. Ndio maana kila nyumba ya Mzanzibari inanuka njaa, lakini wao wanaishi maisha ya nasa. Wao familia zao, wakwe zao na shemegi zao wote wameletana kwamba huku kuna wajinga ndio wale wao Wazanzibari. Kama sisi wajinga, tutakuonesha ujinga wetu Oktoba 29 tukijaliwa. Haiwezekani tukenda hivi kwamba ukawafanya Wazanzibari leo kila lenye asili na nasaba ya Kizanzibari analifisidi, lakini huku unawamaliza Wazanzibari, kila mmoja taabani, kila unayemwona uso umeanguka kwa dhiki za miaka mitano ya serikali ya kifisadi ya bwa mdogo. Ukifika pahala, ndugu zangu, ukawa na serikali na mtu mtawala anayeona fahari kwamba anaandika kaya masikini, ujue huyo kazi imemshinda. Hiyo ni kazi ya mchuuzi. Kazi ya kiongozi ni kumtoa mtu kwenye maskini, ukatuhisabia kaya ngapi, familia ngapi umezitoa kwenye umasikini, umezileta kwenye neema, wanaishi maisha yanayostahiki kuishi mtu kama alivyotaka Mzee Karume baada ya mapinduzi kupitia hotuba zake. Mengine atakuja kuyafafanua mgombea urais. Sasa nimesema kwamba alichokijua miaka mitano ya serikali yake ni ufisadi tu kila pale, wanaweweseka tu. Nilimwambia kama safura zitapanda kutoka dole gumba mpaka kichwani. Tulipokuwa tukimwambia, labda alikuwa akifitwa tania kwamba tumeweka rekodi yote. Sasa leo huu mkutano wa ngapi nimesema? Wa 9. Leo nawapakulia hapa kashfa ya 9 ya kifisadi ya serikali hii katika miaka mitano. Ndugu zangu, nchi ambayo taabani, watu kula yao wanahangaika, mtu hatimizi hata mlo mmoja kwa siku, seuze milo mitatu wanaostahiki kuishi binadamu katika dunia hii. Wao wameamua kufanya ufisadi wa kutisha, kununua magari. Ndugu zangu, mwaka 2023 serikali inayohangaika kukopa, maanake moja anatuachia ni madeni, na hili tutaelekea siku yake maalum kulichambua. Lakini serikali inayoishi kwa madeni inakuja na maamuzi ya kutafuta magari kwa ajili yao wakubwa. Nikuulizeni nyewe watumishi wa umma wa kawaida, kuna mtu anapewa gari hapa? Mwaka 2023 ufisadi wa kutisha, ati mpango wa kununua magari 150. Magari 150. Balaa haliko hapo. Magari hayo 150 yameambiwa ati thamani ya kuyanunua ni bilioni 17. Tunafahamiana? Nchi masikini kama hii, bilioni 17 kununua magari 150.
Nimekuwa narejea na hapa nitarejea tena mpaka izame katika vichwa vyetu kwamba kila bilioni moja ni milioni 1000. Kwa hivyo bilioni 17 ni milioni 17,000 eti kwa magari 150. Nini kilitokezea? Kama kawaida hakutoka kitu Zanzibar. Ilitafutwa kampuni ya FK Motors ya nje ya Zanzibar kwa Dar es Salaam, ikapewa tenda hii, na kama kawaida hakuna kushindanisha wala nini, wewe unaambiwa tu mpe huyo. Mwanzoni huyu ungetegemea madamu yeye ni muuzaji akupe magari umlipe pesa yako, au sio? Labda kama chochote umtangulizie kitangulizi, advance payment. Lakini hii kampuni inajulikana kwa kukopa katika mabenki ikawa hailipi. Ajabu kuonesha kwamba huu mradi ulikuwa na mkono wa wakubwa. Ikalazimishwa benki ya watu wa Zanzibar, benki aliyoasisi Mzee Karume, fahari ya Zanzibar, People's Bank of Zanzibar, PBZ, wakaambiwa wao wampe mkopo wa bilioni 12 akanunue gari alafu ajaiuzie serikali. Mpo wa Zanzibari? Benki yenu itoe fedha bilioni 12 iipe kampuni binafsi ikanunue magari kisha irudi ijaiuzie serikali. PBZ wakasema hatuwezi kumkopesha hawa, hatuwezi kuwakopesha hawa kwa sababu yeye rekodi ya kuwa na madeni wakawa hawalipi. Serikali yenyewe ikasema itadhamini mkopo huo. Serikali inamdhamini mfanyabiashara mwenye kampuni yake kuchukua mkopo wa kununua magari kisha ajaiuzie serikali, na wakaambiwa wamkopeshe bilioni 12 na bilioni 5 zingetoka serikalini kwenyewe. Kwa hivyo bilioni 17 zote anapewa kutokana na fedha zenu za serikali ambazo ni fedha zenu walipa kodi wananchi wa Zanzibar mnaokamuliwa huku, na bilioni 12 fedha za watu ambao wameweka pesa zao kwenye benki ya watu wa Zanzibar. Lakini uongozi wa PBZ ulikataa, ukasema huyu hana rekodi ya kulipa. Kilichofanyika nini ndugu zangu, kuonesha watu wana mkono yao katika kila miradi hii. PBZ wakaambiwa nyie si hamtaki kumkopesha huyu. Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais, Fedha na Mipango ikenda ikachukua fedha zile, PBZ ikampa FK Motors kuwaletea magari yake bilioni 12. Ajabu, wenye kufahamu mambo wakawaambia, huyu hamhitaji kumpa dhamana, government guarantee. Ziko kampuni nyingi Tanzania ambazo zingeweza kuleta magari bila ya mkopo au kupewa guarantee ya serikali, lakini watu wanachao, watu wanachao. Sasa katika aliyofanyika nini ndugu zangu? Kwanza, hayo magari yalipoletwa kwa bei kubwa namna kama hiyo, hayakuwa magari mapya, yameletwa magari ambayo yameshatumika. Hilo la kwanza. Lakini la pili, bei iliyoandikwa ni bei kubwa kuliko gharama halisi. Na nyinyi mnajua Zanzibar hii kuna vijana wengi wanafanya biashara kuleta magari, wanajua bei za magari. Hapa pakaongezwa gharama, lakini hapo pote hapo bado.
Kilichofanyika nini? Haya magari yaliambiwa ni kwa matumizi ya serikali, ama sio? Kwa kawaida usingetegemea yatozwe VAT, kodi ya ongezeko la thamani VAT, lakini bei ilipopangwa ikaongezewa na bei ya VAT. Tuna taarifa za uhakika kwamba VAT yote ya magari haya 150 ilipindishwa ikenda ikapewa mkubwa mmoja huko ndani. Mtoto wa huko huko nyumba kubwa ndio alipokea kwa niaba bilioni 17. Fikiria wewe VAT yake ni kiasi gani? Hizi ndio fedha ambazo zinatiwa mifukoni mwa watu. Huu ndio ufisadi wa miaka mitano hii. Halafu unataka Wazanzibari wakuchague. Maana tunasema wamchague tena, maana tena 2020 hakuchaguliwa. Wazanzibari hawakumchagua. Aliwekwa kwa nguvu, ukakanyaga damu za Wazanzibari 21 waliouawa ili wewe ukae kwenye kiti. Tena lilopelekea wakauawa ni huu wizi wao wa mapema ambao watu wameleta wakidhani utawasaidia. Tutapambana nyinyi mwaka huu, mtaondoka mkitaka msitake, Wazanzibari tushaamua. Kwa hivyo ndugu zangu, nimalizie kama nilivyosema, kila unapopagusa ni jipu na ukilitumbua linatoka na usaha, uvundo unaonuka. Ufisadi wa miaka mitano. Waliofaidika miaka mitano hii ni yeye, masaiba zake, marafiki zake, familia wako, shemegi, ama hao wamenufaika miaka mitano. Tena ndugu zangu wa Mpapa, ndugu zangu wa wilaya ya Kati, ile jeuri yao wakikaa wenyewe huko washatupiga vya kutosha, washapiga mabilioni, hukawa wakasema kwamba ati wamekuja kutustaarabisha Wazanzibari, Wazanzibari wajinga, Wazanzibari washamba, Wazanzibari wavivu. Kama sisi washamba, kama sisi wajinga, kama sisi wavivu, tutakuonesheni uvivu, ujinga na ushamba wetu kwenye sanduku la kura tarehe 29 Oktoba inshallah. Ndugu zangu, nchi hii si maskini. Haya mabilioni ninayokutajieni kila siku yanayopigwa ni ushahidi kwamba nchi hii si maskini. Narudi pale nilipoanzia, ndio nikasema ukiwa wewe unasema milioni 1 haiwezekani kima cha chini, huwezi wewe, kwa sababu serikali yako ni ya kifisadi. Serikali safi itakayosimamiwa na Mzanzibari safi anayewajibika Othman Masoud inakwenda kubadilisha maisha ya watu wa Zanzibar inshallah miaka mitano ijayo.